Niko ni nani aliyeketi kwenye hii nyumba? Ni kwa nini umetoka mbali ukaja hapa? Ni kwa nini umesikia nikikimbilia madhabahu ya Sharoni nitakuwa mzima? Ni kwa nini umesikia habari hizi? Kuna watu kutoka sehemu mbalimbali, kuna watu wanatoka Mang'ola, na watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja hapa. Yule mtu ambaye aliyetumwa kwenye huu mji, Yesu Kristo yuko ndani yake. Ukifika kwenye hii nyumba, ile neema ya madhabahu ya Sharoni inakuweka huru. Na wengine wakambeba mtu aliyepooza, wakatamani Yesu Kristo aweze kumgusa yule mtu aweze kupona, lakini hakuna nafasi tena. Wakati hakuna nafasi, wanatamani tutamfikishaje pale mbele. Ule moyo wa yule mtu ukajiconnect na Yesu Kristo. Wakaingia wakatoboa nyumba ya mtu wakamshusha, kwa sababu wale watu waliamini. Na mimi leo ninatamani Yesu Kristo akupe kitu kwenye hii madhabahu, akupe nguvu ya uponyaji kwenye hii madhabahu, kwa sababu umeamini kama wale watu. Hapo wameletwa wagonjwa, wameletwa vichaa, wameletwa watu ambao hawatembei. Yesu Kristo amewaponya. Nazungumza na wewe, Mungu akakupe kibali baada ya ibada ya leo. Oh, Mungu akakuinulia watu ambao watasema. Mungu atakunyanyulia watu ambao watakusukuma uweze kufika kwenye hii madhabahu. Sauti hii itapenya vijijini, sauti hii itapenya kwenye kila mtaa. Mungu akakuinulie watu ambao watakufikisha kwenye madhabahu yenye uponyaji, maana Yesu Kristo yuko kwenye hili eneo. Yesu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako, ana uwezo wa kukuponya magonjwa yaliyoko ndani yako, lakini Mungu akupe neema upate watu ambao wakukufikisha hapa. Bahati nzuri umefika hapa, ninamuomba Mungu akupe nguvu ya kibali, upate kibali unapoingia kwenye maombi, hata kama ni ugonjwa unauombea, umenitolea na sadaka nikapate kibali mbele za Mungu. Haijalishi eti tunaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Maombi wewe niangalie, mimi maombi yangu sio makavu. Fahamu ambapo Mungu amenitoa wapi. Mungu anafanyaga mpaka saa 2 ya usiku, mpaka saa 3, mpaka saa 4. Walioko karibu na mimi wanajua. Una mashaka? Wewe ukae kwenye kile ambacho ni kusudi la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaamini?
Amina.
Kibali. Yesu yuko mahali mji umetaharuki. Yesu alipita kijiji fulani cha Samaria. Watu waka hata wewe umeokoka utishi hata pepo. Hata pepo wakikuona wanaendelea tu. Wakati wanafanya ibada, nguvu za giza ndani ya huyu mama zikawa zinapiga kelele. Lakini nikaja, nilipokuja nikasema, Mungu, naombeni mumtoe pale nje nimuombe pale. Yesu hayupo hapo kwenye Biblia. Yesu hayupo kimwili sasa hivi, useme utamuona. Hakuna hata alama za misumari. Kile ambacho mnachokiongea, Mungu atakupa neema, utakuwa na nguvu na kibali. Hata kama wamezuia, Bwana atakupa mlango. Hata kama Mafarisayo wamesimama, Mungu atakupa kibali kubwa. Yesu Kristo atakupa kibali. Ninaomba Mungu anifungulie mlango. Tunamaliza kesho asubuhi, simu inakuja. Hapo acha nikwambie, nimefunga. Nimefunga nikasema nitajenga nyumba. Tayari kila kitu kiko salama. Takuja rangi hiyo nyumba, tunaanza kupiga hizo nani, hizo drafti, nyumba hiyo itakuwa nyumba nzuri. Ni mimi tu kwenda kuichukua. Lakini nilisema sio kwamba nilikuwa na kitu. Hiki ninachokuzungumza ni kibali. Yesu alipokuwa ameketi pale, Mafarisayo wakatengeneza vita, wakatengeneza uharibifu wa kuzuia Yesu asiseme. Akavizia kuna mtu mgonjwa pale, akamwita, akamgusa, akapona. Habari zake zikazidi.
Injili. Ni kama nilikuwa namshauri jamaa mmoja, nikamwambia hata kama ni hospitali unapaswa kupeleka, usiende tu. Mimi kuna hospitali nilikuwa, nikaombea watu wakapona wote, nikawa na kelele. Kesho yake nataka niende tena, niende nikaombee, nikazuiliwa nje. Kasema huruhusiwi kuingia, unakuja hapa, nani amekwambia uje? Sio wote, wengine wamesababisha wewe ukalale pale, alafu mimi nikutoe pale. Leo namuomba Yesu Kristo akupe kibali. Yesu kibali chake kilikuwa kinatambulika. Yesu leo hayupo tena kimwili. Leo tunampata wapi? Haya maneno yake ni kweli na madhabahu ya Sharoni inaponya. Kama wewe hutaki, mimi nilikuwa ovyo na sasa mimi mtumishi. Kwa jina la Yesu Kristo. Nilikuwa sina lolote na sasa Mungu ameanza kunifanya kuwa mmiliki. Natamka hicho kibali kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka hicho kibali kije juu yako. Ukiwa umekaa mahali Yesu aonekane, usionekane wewe. Haleluya. Watu watafakari. Haleluya. Msalimie kama una uchungu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Sio mambo mengi, sio ulokole, sio ulokole uliofungwa. Haleluya, nampenda Yesu, nampenda huyu Mungu wa hii madhabahu.